Sababu kuna tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika zinazoonyesha kwamba mahusiano mazuri kazini yamepandisha juu uzalishaji, ile products zinazotolewa katika kampuni ile ama kiwanda kile kimekuwa juu kwa sababu mahusiano mazuri kazini, na research hizo zote zimeonyesha kwamba mahusiano mabovu maana yake yamerudisha nyuma na yamepoteza mabilioni ya fedha kwa sababu tu uzalishaji unapungua kutokana na kuwepo kwa hayo mahusiano mabaya. Kwa sasa ni kwa nini kuwe na uhusiano mzuri kazini? Na hapa uhusiano unaozungumziwa hapa maana yake ni mahusiano, ni namna gani hawa waajiri na wafanyakazi wao ama wafanyakazi wao kwa wao, namna gani wanahusiana, namna gani wana interact, namna gani wanawasiliana katika namna ambayo aidha inakwamisha ama inasongesha mbele taasisi. Lakini kwa hapa kama nilivyosema mwanzo ni kwamba tunaangalia yale mahusiano mazuri. Kwa nini kuwe na mahusiano mazuri mahala pa kazi? Sasa moja ya sababu ni kwamba eneo lolote ambalo lina wafanyakazi wenye mahusiano mazuri, actually ni kwamba eneo hilo litakuwa ni eneo ambalo ni rafiki kabisa katika kufanya kazi. Litakuwa eneo ambalo ni rafiki kwa sababu kwa mahusiano ya wafanyakazi, wafanyakazi wenyewe kwa wenyewe, wafanyakazi na bosi wao, bosi na wafanyakazi, ni kwamba wana interact vizuri, na hatimaye eneo hilo lazima linakuwa rafiki kabisa kufanya kazi, hakuna mtu anayeogopa. Lakini kingine ni kwamba eneo la kazi likiwa na watu wenye mahusiano mazuri, wafanyakazi wenye uhusiano chanya, maana yake ni kwamba eneo hilo litakuwa ni la salama na amani katika kufanya kazi. Kila mtu ni kwamba anapenda kufanya kazi sehemu ambayo anaona kuna salama, sehemu ambayo akienda amani na moyo inapatikana. Lakini ukiwa kinyume chake, maana yake ni kwamba mtu huyu hawezi kuwa attracted na kufanya kazi, aidha awe mfanyakazi wa kawaida ama awe kiongozi, awe bosi, wote kwa pamoja ni kwamba hawawezi kufurahia kufanya kazi mazingira ambayo anaona kabisa hapa usalama na amani haupo. Lakini mpenzi mtazamaji wangu, sababu ya tatu ya kwa nini kuwe na mahusiano mazuri kazini ama mahala pa kazi ni kwamba kukiwa na uhusiano mzuri, manake hali hii inaleta tija na uzalishaji wa juu kabisa. Hii inafanyika kwa sababu watu wote wanakuwa wanafanya kazi kwa ari, wata strive, watapambana kuhakikisha kwamba uzalishaji unakuwa juu, kwamba yale malengo ya mwajiri ama malengo ya ofisi yanafikiwa. Lakini mpenzi mtazamaji wangu, sababu ya nne ya kwa nini kuwe na mahusiano mazuri kazini ni kwamba hali hii actually huwa inapunguza migogoro. Inapunguza migogoro kwa maana ya kwamba watu wana interact vizuri, watu wana uhusiano vizuri, kwa hata ile migogoro inapungua. Na hata kama ikitokea migogoro hapa na pale, kwa sababu watu wana uhusiano mzuri, maana yake ni kwamba watatafuta njia nzuri za kuweza kusolve yale matatizo yao, kusolve ile migogoro yao, na mwisho wa siku ofisi inasonga mbele, kampuni inasonga mbele, kiwanda kinasonga mbele, mahali pana kazi panatimiza yale malengo yake. Lakini jambo la tano la kwa nini kuwe na mahusiano mazuri kazini ni kwamba hali hii kwa kweli huwa inaleta motisha ya kufanya kazi, ile motivations. Kwa sababu mtu anakwenda kufanya kazi mahali ambapo anajua pana mahusiano mazuri, anakwenda kukutana na watu ambao wako safi, watu ambao anakwenda kuwasiliana nao kwa namna chanya. Kwa hiyo hali hii maanake inampa ile motisha ya kufanya kazi, na mtu akiwa na motisha, matokeo yake ni kwamba atafanya kazi ipasavyo katika kuhakikisha kwamba anamsaidia mwajiri, anamsaidia bosi kuweza mpenzi mtazamaji wangu, sababu nyingine ya kwa nini kuwa na mahusiano mazuri kazini ni kwamba hali hii ni kwamba inajenga timu imara. Inajenga timu imara kwa maana ya kwamba, na hapa timu inayokusudiwa sio timu maalum ambayo imeundwa, kwamba organization kama timu, watu wa ofisi moja kama timu, watu wa kampuni fulani ama kiwanda fulani kama timu kwa pamoja. Kwa hiyo inasababisha timu imara kwa sababu wote kwa pamoja watapambana, watastrive, watafanya kazi zao kuhakikisha kwamba kwa umoja wao, lakini sio kwa kutengana kutokana na migogoro, isipokuwa kwa umoja wao watahakikisha kwamba wanafanya kazi vizuri na hatimaye malengo ya taasisi yanaweza kutimia, mpenzi mtazamaji wangu. Lakini jambo la saba la kwa nini kuwe na mahusiano mazuri kazini Ni kwamba hali hii ni kwamba inasaidia katika utoaji wa maamuzi ya pamoja. Tunafahamu kwamba yako maamuzi mengine, si kila maamuzi yanaweza kufanywa na mtu mmoja. Inawezekana wewe ni mtaalamu mahali, labda achukulia kwamba kwa mfano katika ofisi fulani kuna yuko ICT pale, mtu wa ICT, mtu wa TEHAMA, lakini kuna mtu labda HR, lakini upande mwingine labda kuna marketing manager kwa mfano. Sasa watu hawa kama hawa interact vizuri, maanake yale maamuzi ambayo yanahitaji yafanyika kwa pamoja ni kwamba hawezi kufanyika kwa pamoja kwa sababu watu wanakuwa hawana mahusiano mazuri kazini. Kwa mfano chukulia labda mtu wa IT labda ana jambo lake ambalo anamtaka HR aweze kumsaidia, ama mtu wa marketing anahitaji mtu wa IT aweze kumsaidia jambo lake, ama ili aweze kufanikiwa lazima maamuzi mengine yatoke kwa mtu mwingine. Sasa katika hali kama hii unaona kwamba moja kwa moja ni kwamba hali hii ya mahusiano mabovu yanakwamisha yale maamuzi ambayo pengine yanatakiwa yafanywe kwa pamoja. Kwa hiyo sasa na tunakukwama kwa maamuzi ya pamoja kama hayo, maana ni kwamba yanakwamisha pia shughuli nzima ya taasisi. Kwa hiyo uwepo wa mahusiano haya mazuri kazini ni kwamba yanatarajiwa yaweze kusaidia katika utoaji wa maamuzi ya aina hiyo. Jambo la nane la umuhimu wa kuwepo kwa mahusiano mazuri kazini ni kwamba inaleta hali ya kuaminiana. Hakuna kitu muhimu, mpenzi mtazamaji wangu, katika mahali pa kazi kama kuaminiana, kwa sababu kuaminiana kunaleta ile hali ya kufanya kazi kwa uhuru, lakini kinyume chake maanake itakuwa ni kufanya kazi kwa, hata kama una jambo dogo tu unasita kumshirikisha mwingine kwa sababu hakuna hali ya kuaminiana, au hata kama unamshirikisha unakuwa unahofia kwamba labda yani inakuwa kama mazingira yale ya paka na panya hivi, mnatafutana tafutana hivi, unaweza ukafanya kitu kidogo utasema labda fulani anataka kunitegea hapa, fanya kitu fulani, yani hakuna ile hali ya